Acknowledge. Dunia sasa, not people, not everyone tell you good things, umenelewa? Wanakuambia give me your flowers when you are alive. Sandra, usijifanye hutaki kusikia hii message yangu nzuri ati you're busy on your phone.
Eh. Sorry. Host, usinifukuze.
Kwanza,
Tumesema message yako ni gani?
karibu sana.
Asante. Happy New Year massawejapanni.
Ngoja kidogo. Happy New Year inaisha lini?
Bado. Happy New Year inaisha 15th of February. Bado ni mchanga.
After happy Valentine.
Valentine's. Yes.
Okay.
Bado mwaka mchanga jamani.
Hey, woi.
Yeah.
Mi mtu akiniambia Happy New Year nashindwa, kwani leo ni tarehe ngapi? Is it over, man?
Kwani Happy New Year haiwezi isha tarehe 1? No, no. Mwaka bado mchanga.
Ama kama mjaonana?
Leo ni tarehe kama tujaonana. Like I've not seen you since last year.
Imagine.
How have you been?
I've been well.
Uko poa?
Na kuona kuna t-shirt imeandikwa nothing matters.
Nothing matters but you. Massawe, hujabadilisha sauti?
Sure.
I love your voice always.
Nibadilishe sauti hiyo ni mimi.
Hey.
Wewe tafadhali, wewe unasema sijabadilisha sauti.
Eh.
Kuna mtu ananiambia hebu fanya
And you at least, because me I feel like kuna kitu inakuwa kwa stuck up kwa koo.
No.
Just your voice.
Sandra, nimekujua jana.
Ama ulitengeneza ukiwa mtoto, ukiwa mkubwa?
My daughter speaks like me.
Really? When you were young, did you used to speak like that?
Yeah. My mother as well. My mother, myself and my daughter. My last born daughter. Ni vile kako shule tungekapigia sikia, hi mom.
Ah. Sauti ya radio.
I know. Anyway, SMS inaingia kutoka kwa Mary Ndinda. Mary Ndinda ni shambik mkubwa sana.
Shambik mkubwa.
Hapo ukika vibao unaambiwa ngwa Kikamba, my friend, usicheze.
Ah, see?
Hapo kuna Wakamba wanaweza sana. Anyway, Mary Ndinda anasema MJ, wacha nitumie hii platform ya kituo cha Wakenya nikwambie kitu initoke. Nakwambia
Anataka kusema itoke yote.
leo utatuambia itoke yote.
Ah, yote.
Na nimekungoja.
Ah. Na ni new year.
I tell you. Massawe, mimi ukusikiza every weekday na chenye naweza kukuambia truly you are God sent, you are meant for this particular show. Maybe hutanielewa ama utanielewa. I know you enjoy what you do kwa show, but I want to let you know, kando na hiyo, kuna mtu unagusa na kujenga mahali. Huyo mtu ni mimi. Kuna venye you spice up things kwa show mpaka uwe vibe yako plus the energy, greatness tupu. Sometimes hata nikiwa low na kusikiza you make me laugh mpaka najipata nimesahau, and that's why I refer to you as my therapist. Na kuombea Mungu akupe nguvu, maisha marefu, uendelee kufanya what you're doing from Monday to Friday na kuaga na therapy session. By the way, you are my therapist. May God bless you, MJ. You're doing an amazing job. You're loved. Alafu, your laughter.
Hiyo inatoa nyoka pangoni.
Unajua hiyo ni kinaya. Be nice.
Ona kinaya ni nini? Na kizungu?
Sarcasm. Si ndio?
Oh, sarcasm. Unajua Kiswahili?
Kinaya si sarcasm. Ati nini?
Wakamba irony.
Irony. Yeah, irony, irony.
Haujui Wakamba na Kiswahili na Kizungu, sorry.
Sarcasm ni nini?
Hiyo labda utuambie.
Ngoja, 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 ngoja. Inakuja inapotea. Ngoja.
Ona utatu WhatsApp.
Nitaipata. Before.
Utatu WhatsApp. Utani.
Utani ni utani. Utani haiwezi kuwa sarcasm.
Okay.
Utani nakutania. Yaani nakutania, I'm not serious. Umeelewa?
Nakupata na kushika.
Ndio utani. Yaani nina utani. Sawa?
Yeah.
Uko poa?
Nakulola.
Hebu imba ya katibu. Hebu ngoja usikie. Leo nataka unifanyie kitu kimoja. Msikize huyu kwanza.
Iye nangwina kilumeni na moyo katibu iye nangwina kilumeni na moyo mutanethya syana sya Yesu na mitindo ya mbalya utasima kinyama kwa nima mundu wa vangi.
Umesikia hapo nyuma, Mkamba wewe anakuwekea mpaka mbit.
Mbits.
Dudundundu.
No, moyo. Ah.
We, hebu imba lugha yako ya mama. Wimbo moja kwa lugha ya mama. Mimi leo nimeshangaa jamani, watu wameacha mila hawajui kabisa.
Mila. Ati nasikia, ati Massawe nasikia. Wewe ni mkabila gani Mkamba? Unajua kuongea Kamba ati nasikia lakini siwezi ongea. Kwa nini? Why? Why? Fundisha watoto wako lugha ya mama.
Wewe unajua kuimba wimbo kwa lugha mama? Wimbo gani?
What do you mean? A lot of songs.
Imba moja.
Ajigijigi mama 18. Epina. Obera na paro chandaga 10. Atotina. Obera obera minjula yo. Naine kende wewe donjo komera.
Wewe unajua kuimba Kikamba?
Ekana na kwa mwa please.
Bas. Yeah, be proud of your
We, okay, anyway, Sandra Dacha, karibu sana kwenye kipindi.
Asante, happy new year.
Happy New Year, my sister. Happy New Year, Happy New Year. So Sandra, nakupatia nafasi kwanza kujitambulisha.
Yes.
Sitakutambulisha. You should take pride in introducing yourself.
Correct.
So nakupatia nafasi ya kuweza kujitambulisha kwa msikilizaji ambaye hajawahi kabisa kukufuatilia katika mitandao ya kijamii, kwa runinga na kwa kazi unayofanya.
Yeah. Kabisa.
Sandra Dacha ni nani? Big Machine.
Huh. Kwa majina yangu kamili naitwa Sandra Dacha, aka the biggest machine in Eastern Central Africa, aka Sexy Sandy.
Yes. Okay.
I am a Kenyan actress. I am an MC, events planner, speaker, digital creator, etc.
Okay.
Yes.
Umekuwa katika industry ya ucheshi kwa muda gani?
Hey, 10 years.
Ama industry ya usanii?
10 years.
Okay.
Because I started at the Planets Theatre, tukifanya set books, kwenda kwa mashule nini nini. Yeah, later on, after 3 years I think, ndio that's when I went to the Kenya National Theatre. I met akina Jalango, Wilbroda, Papa Shirandula and what have you.
Okay.
Then my journey started there.
Okay.
Vizuri.
Kwa kuwa kwa industry ya entertainment kwa miaka 10, ni kitu gani wewe kama Sandra Dacha unachojivunia zaidi?
Mimi?
Yeah.
Is that I'm able to stand for myself. Yes, hiyo nasemaje na Kiswahili? Naweza kujisimamia na niongee na niseme iko hivi, iko vile, unajua?
Simamia. Oh, kwa ufupi unajaribu kusema kwamba umeweza kupata confidence.
Yeah,
Okay. Unajiamini sana.
Sana.
Okay.
Excessively.
Okay.
Yeah.
So ni confidence umepata sana kupitia kazi yako.
Sana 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 sana.
Okay. Okay.
Yeah, because nilianza kukuwa active nikiwa mtoto mdogo sana. So nikaingia katika arts hapo tu shule, primary school, secondary school. So nimekuwa nikigain tu hii confidentiality ama confidence from way, way, two different things.
Those are two different things. Anyway, yeah.
Confidence from way back.
Yeah.
So sio usanii tu wa saa hii ndio imefanya nikuwe confident. But
Nani ama nini kilikufanya ukaingia katika nyanja ya usanii? Ni mvuto upi ulipata?
no. Hakuna, because I just
Okay. Maanake unajua ni ndoto ya kila mzazi upate a white collar job, umenielewa?
Yeah, I know.
So ni nani ama nini kilikufanya uingie katika nyanja ya usanii?
Mimi I was born, nilizaliwa mtoto ako active sana. So I think I inspired myself. I just inspired myself and started doing these things. Nikasema lazima nikuwe takuwa msanii. Sio kama mtu ama kama mtu, hapana. Nilisema tu because I was a very active child. Na vile niliingia kwa hii nini hizi clubs nini za primary, secondary, nilisema tu lazima siku moja nitaendeleza, nitakuwa msanii, nionekane kwa TV. That has been my dream.
Okay.
So I inspired myself since childhood.
Okay. Ndio imekuwa ndoto yako all through.
Yeah.
Hukujiona daktari, lawyer,
Kuna time lawyer, hiyo lawyer. When my dad was still alive, ndiye aliniambia, "I want you to be a lawyer when you grow up."
mwalimu. Okay.
Nikamwambia, "Dad, hapana, mimi nataka kufanya usanii, nataka kuwa kwa TV." Zile tuati, "Hapana, hiyo si kazi serious." You know, such things. So when he passed on, I think the year 2010, tukaendelea tu. So mimi I've never given up.
Okay.
Nilijua nitakuwa msanii.
Baba aliaga akiwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka 10.
Okay.
Yeah.
Mama?
10.
Wow.
Yeah.
So ulikuzwa na kina nani?
My grandmother, kwa upande wa mama. Yes, in Ugenya. Na nilisoma shule ambayo inaitwa Siri Higher Secondary School.
Okay. Sijui kwa nini nakuagaje, mara nyingi wazazi wakiaga dunia unapata kwamba relatives from the maternal side ndio wanakuja kuokeleaga.
Yes. Kwa sababu wanaamini huo ni mtoto wao. Hakuna vile unajua, relatives from the dad side wao wanashuku, wanakuwa huyu ni mtoto wetu kweli ama huyu si? But mama na mtoto watakuwa wa mama anytime. So wanakuchukua kwa sababu wanaamini wewe ni mtoto wao, wanajua, they are sure. So I really thank my grandmother kwa kuniweka, kunilea for 8 years in Ugenya. And mi kama orphan, nataka tu kuambia watu, those people who are orphaned especially, mwache kujihurumia. When you're a child, Kama mi ningejihurumia, singekuwa mahali niko. Sijafika mahali, but najua nitafika mahali siku moja huko mbele. But tuache kujihurumia. Mi ningejihurumia, singekuwa Sandra Dacha saizi, singekuwa mahali niko saizi. So no matter what, despite what, keep going, because it is you. They are gone, it is now you. Step up. Yeah.
Okay. So currently, sija kuhoji kwa safari ya kwanza. Hii ni I think mara ya tatu hata. Nimekuhoji sana.
Mara mingi.
Yeah. Tumekuona katika mitandao ya kijamii ukisema kwamba umeweza kupoteza uzani wa kilo 17 kwa jumla, na unasema unatumia madawa ambayo kwa jina Ozempic.
Ozempic pen.
Okay.
Hiyo ni madawa?
Of course. Ni dawa ya ugonjwa wa sukari.
Yes.
Yes.
Oh yeah.
Yes.
Ozempic pen. Najua ni syringe.
Yes.
Okay.
Okay.
Yeah.
So tell us, manake ulikuwa umejivunia sana nini? Mimi napenda nikiwa mkubwa.
Unaniambia nini wewe? Yeah, of course.
Ya kusema big machine and uogopi wala una haya unapopiga picha video zako unaonyeshana kwamba mimi ni big machine.
Yeah.
Yeah? Lakini sasa hivi na unajua kuna una ufuasi mkubwa, maanake una following pale kwa mitandao yako ya kijamii. Sasa mashabiki wako unaona amejikubali. Sasa hivi kuna watu walikuwa wanakufuatilizia. Sema kama Sandra amesema being big is fine. Sasa Sandra anataka kupunguza uzani akonde.
Sikusema nataka kukonda. Naweza ongea sasa?
Naomba.
Now kitu watu wajui, mimi I've never been slim. I have never been slim all my life because I was born weighing 6 kgs. So mi nimezoea uzito wangu. So ndio ifike wakati nikaamua nitoe kidogo, natoa kidogo. Because my usual My usual kilo inakuwaga 123.
Kidogo ni ngapi?
That is my usual. Mi sijasema mahali nataka kukonda. Sasa since corona I added a lot, nikafika 152. So in 2023 October,
Ulikuwa unafanya nini ndio kwa pata ikaongezeka namna hiyo?
I think to just feeling comfortable. Maisha imekuwa mzuri jamani, unasema da.
Eish. Okay, sorry bas.
Yeah, so 2023 nikapata pneumonia, nikaenda hosi. Daktari akanipima weight, akanitoa 2023, si mwaka jana.
Mwaka jana sasa?
Mwaka uliopita, mwaka Yes.
Sorry, 2 years back. Okay.
October 2nd.
Bado niko 2024 mimi.
Yeah. Yeah, so kisha nipima weight, akanipima damu hapa kwa mkono. Alafu nikaona akashtuka, nikamuuliza, daktari, kwa nini niko na ugonjwa kubwa? Juu ameshtuka, amenipima damu. Akaniambia hapana. Sandra, hebu punguza weight kidogo. Nikamuuliza kwa nini? Ati kwa sababu umefika ile mwisho wa weight inaitwa greater morbid obesity. Ile ni ile nini, wakati ambao umefika ya the last last stages of being fat. Kuna obesity na kuna hiyo sasa greater morbid obesity.
Morbid. Okay.
Sasa hiyo umefika mwisho kabisa. So akaniambia ni at least ni punguze kidogo. So nikaona yenyewe. But then I was feeling, unajua mi, I am always comfortable with my size, but nilikuwa nimeongeza sana kushinda vile mi ukua. Mi ukua 123, nikafika shoot mpaka 152. So what I'm trying to do right now ni kurudi kwa ile my usual. Niliona watu wakisema kama usual wako ni 123, sasa mimi usual yangu ya 40 nitasema nini? Nikasema kila mtu ako na usual yake. We usual yako ni ngapi? What's your usual weight?
You know, I'm always working out.
Oh.
Currently I'm at 75.
75.
Yeah.
Okay. Me, my usual weight is 123. Sasa saizi,
Okay.
so when I came out of that hospital, nikajita mkutano. Then I contacted Dr. Ashni Malde of Tia Clinics, located in Muthaiga.
Wewe ndio ulimconsult ama ulitafutwa?
Nilimconsult.
Okay.
Yes, because I've been seeing her on Instagram.
Referral from?
No, ninamwona tu Instagram.
Okay.
Yes. So ndio nikaenda consultation, akaniambia blah blah blah. And I started my journey of losing. Sijasema nataka kukonda, Massawe. I'm just going back to my usual. Nilikuwa nimeshoot sana. Currently now, this week now I'm at 136.
Okay.
One, sorry, 134.
Okay.
Because last week nilikuwa 135. I'm losing 1 kilo a week.
Okay.
Yes.
So unatumia shortcut kupunguza uzani.
Cut away. Yes.
Why?
Ati why?
Yeah.
Mbona usitumie tu njia nzuri tu?
Njia nzuri ni gani?
Just eating right, exercising.
What is eating right? Exercising haikupotezei weight. Exercising is just toning you down.
Okay. And also changing your diet as well?
Yeah.
Because sasa hivi najua na mbinu hii mpya lazima umepatiwa mikakati na utaratibu fulani.
Yes, vile unafaa kukula.
So unakulaje on a normal day? Tupatie kuanzia asubuhi.
Saizi tangu nianze my journey of Ozempic.
Kuanzia upate ni sindano ama ni tembe, ni nini?
Ni sindano. Ozempic ni sindano.
Unadungwa sindano?
Kwa tumbo. Ndio inafanya unakuwa full faster, ukuli sana, so tumbo inazoea ku hold chakula kidogo.
Okay.
Sikuli vile nilikuwa nakula kama mtu anakimbia.
So nikuulize, unadungwa kila siku?
Every week, no.
Okay.
Once per week. That's why I'm losing 1 kilo every week.
Okay.
Mi unajua sijai kuwa mkonda, so naona watu wakilose sijui 3 4 kilos a week. I can't because body yangu imezoea kuwa mkubwa.
Okay.
So 1 kilo a week.
Okay.
So nikifika 123 ile yangu, I will stop.
So just a minute. Sawa, umemfuata daktari, umemwambia kwamba ungependa kupoteza uzani to your normal, which is 123.
Yes. To my normal, yes, kgs.
So unapatiwa utaratibu upi kufuatilizia?
Now, utaratibu wa kukula, you can eat anything. But now vile ulikuwa, kama ulikuwa unakula pizza, like mimi nilikuwa nakula pizza, the large pizza ile kubwa peke yangu. Now I cannot afford to finish even one piece.
Unashiba.
Unashiba haraka.
Umejaa.
Umejaa. So the only foods unakula vizuri ni nyama. Kama ugali, like now I hate spaghetti, sorry. Hate is a big word. Sipendi spaghetti siku hizi. I don't like sausages nowadays. I don't like rice. I can eat once. Ugali nakula, but nakula small portions kidogo, sio kama before.
Okay.
So Ozempic pen makes you get full faster. Yeah.
Okay.
So ulisema ati mbona usitumie the right way? What is the right way?
Well,
Because I'm eating right. Yeah.
Okay.
Yeah. Soda nilipunguza kitambo, hata sikuwa napenda sana. Yeah.
Unakatazwa kutumia soda?
Haukatazwi kitu yote. You can eat anything.
Okay. Okay. Lakini in portions?
In portions.
Okay.
Yeah.
So unakula mara ngapi kwa siku?
Like nakula once.
Okay.
Like leo asubuhi nimekula smashed potatoes na kuku. So kienyeji of course.
Kienyeji.
So in the evening, usiku saa 1 saa 2 nitakula maembe. Nimeshiba, nashiba. So usiku nakula tu maembe ama machungwa ama ndizi or mango juice. Yeah. So I eat once a day.
Okay.
But kuna time pia effects zake pia, kuna time pia unajisikia kukula sana. Unasikia mdomo inataka but tumbo
Haiwezi.
haiwezi, but unakula kidogo.
So ikifika maanake kweli jinsi ulivyosema mdomo unataka tumbo haiwezi. Lakini kuna wakati unaendelea, umeelewa kwa kawaida?
Yes. You know what happens?
Umeelewa? So unafanyikaje?
Ukijaribu kama umeshiba kwa tumbo na bado unataka, ukizidi kunashindilia you will puke.
Yes. Okay.
Or you will diarrhea.
Ishakufanyikia?
Yes. Mara mbili, so I can't do it. If my mouth wants and my intestine don't want, I can't. Nakunywa tu maji. Yes. So gym pia naenda. Gym is just for physically fitness na kutone kidogo. Yeah.
Okay. Okay.
Yeah.
So kwa kila dawa of course kuna side effects, and of course katika mitandao ya kijamii tumeweza kuona and in fact I don't know, my phone iko pale, nitakusomea baadaye kidogo.
Yes.
Kuna hatari nyingi na side effects nyingi tu ambazo zimeweza kutangazwa na wanasayansi. Dawa hii ya Ozempic. Side effects zako zile wewe kama Sandra Dacha umeweza kuexperience ni gani?
Side effect. Maybe because, yes, of course.
Kila dawa ina side effect. Yeah.
Maybe at times nakuwa kama mtu niko mjamzito nasikia kutapika. That's all.
Okay.
Mimi haijani affect. Maybe tu hiyo matapishi. Kusikia.
You're nauseated.
Yes.
Okay.
At times. Like saa zingine sitaki kusikia harufu ya mayai, such things. Harufu ya chips. Yeah. Yeah, so Massawe, kila kitu iko na side effects.
Kweli.
And there's a time nilikuwa nasoma mahali unapata Kenya tunasikia sijui tunauziwa mchele ya plastic. I don't know. So ni wewe na Mungu wako, uomba Mungu akupatie uhai. You know, everything we're eating nowadays, iwe nyama, iwe spicy, I don't know what. Everything we have come to realize, kila kitu iko na madhara. Hata ugali tunakula iko na madhara, everything. So ni wewe tu na Mungu wako. Let me just do me, then niombe Mungu anipatie uhai. Yeah.
Okay. Any lifestyle diseases?
No.
Okay. Kutu sawa.
Mi niko, Massawe, mi niko sawa kabisa. I am very much okay and I'm loving it. By the way, tumbo yangu ilikuwa kubwa sana, imereduce sana sana sana. I was size 24, saizi niko 22.
Okay.
Yeah. Narudi kwa my usual ya 20, 20, 22 hapo.
Okay.
Yeah.
So ukishafika kwa kilo zako utarudi kwa 123 ama ungependa kuenda chini kidogo just in case ukimisbehave hapa katikati haita shoot tena?
Zile nataka. Siwezi enda chini tena. I will keep my diet now. Sasa nita diet vizuri sana.
Okay. Utakuwa na discipline ya hapa.
Nishazoea sasa. Ya hapa. Nitajaribu sana.
Kutafuta.
Yeah,
Usijali, kila mtu si zote ung'ang'ana, by the way.
yeah.
Yeah. So 123 ndio mwisho wako kabisa?
Hiyo ndio mwisho wangu kabisa. See, I cannot go lower than that because my body ijazoea kuwa mwepesi.
Okay.
Mimi nimezoea kukuwa big bodied. And the reason as to why natoa hii weight ingine juu na feel ni kama it is not my nini, because I've been 123 for the past since 2010 to 2020, time ya corona, I've been 123. That is a long period of time. So mi maintain.
Yani ume maintain. Yeah.
I don't know what happened since corona. Sijui kitu ilifanyika nikaanza kushoot. Sijui ni kukaa sana juu hatukuwa na kazi. I don't know what happened. But nikifika 123 I will stop, nianze dieting vizuri.
So ina maana kwamba ukifikisha goli yako hakuna tena sindano.
Ya 123 hakuna sindano tena, ushafikisha. Alafu tena you cannot lose weight kabisa. Kama umekuwa we ni mtu uko big bodied, huwezi enda ukuwe size 16 hivi hivi tu, you get sick. I remember my fellow big bodied, oh, may her soul rest in peace, Achieng Abura. She rose from ile weight alikuwa ile mingi, akashoot tu mpaka ni kama size 16 or 20, and that is not good. You are not supposed to, because body yangu imenizoea hivi, siwezi konda mimi.
Okay.
So usiseme nakonda, natoa ile unwanted, napunguza ile unwanted haikuangi.
Unapunguza. Okay. But during this period ukiwa 153, ni 153?
152.
152, maisha yako ilikuwaje? Kupumua kwako, kutembea ilikuwaje?
Let me tell you, Massawe, I've never had a problem with my weight.
Yeah.
Kupumua niko sawa, sigonjeki.
Ukiwa 152.
Yes, because I believe ni kwa sababu mimi sijawahi kuwa slim.
Yes.
I think that is the reason. So mi nimezoea mwili yangu tu ikiwa kupumua niko sawa, hakuna magonjwa napata, sina pressure, BMI yangu iko sawa. So mi nimekuanga tu sawa. Shida yangu kubwa ni I used to squat. So now I can't. Yes. So nikirudi kwa my usual, I'll be able to squat. Saizi siwezi, magoti ilikuwa inachoka kidogo.
Okay.
And I'm physically fit. You know that, you're my friend.
Yes. Yes.
You know that. Mimi si wale watu wa kujikokota because I'm big bodied or what, yeah.
When it comes to clothes, ukitafuta jeans, yes.
Mimi
Nguo zako ulikuwa unapata shida ya kupata nguo?
ai, mi sijawahi pata shida ya kupata nguo. Nguo? Ai, all sizes. Size 24, size 22, si ndio size zangu. Aya, when it comes to dresses. Dresses za zile mnaenda kuchagua, si mnaonanga zile kubwa, mnaona ai, inakaa dust ama nini. Sasa hizo ndio mimi huvaa. Mnaona nakaa smart. Kila mtu na size yake na type yake. Ewe ukienda pale unachagua nguo mzuri size 12, 10, 16. Unaangalia nguo ingine hapo inakaa bed sheet, unasema hii binadamu anaingia ndani kweli? Sasa huyu binadamu ni mimi. Nikivaa, nikiwapiga picha nakaa sexy nini. Yeah. So I've never had a problem. Yeah, because mi nanunua nguo kwa thrift, nashonewa manguo, jeans nachukua kwa jeans garage, so I've never had any problem.
Okay.
Yeah, I thank God.
Okay. Boyfriend yako alilalamika?
Which boyfriend?
Ule nilikuacha nayo the last. Unakumbuka?
Hawezi lalamika. Massawe. Umenika.
Nimekutoa mbali.
Hey.
Usiniambie amekuwa TBT. Ina flash.
Hapana, bado tuko pamoja.
Hey, mko pamoja. Amesema
Kaende kaende, what you want is what we'll do. We'll go with sorry.
okay. Oh, wow. Wow.
Ananipenda sana.
Okay. Na mbona umecheka?
Juma nipata off guard.
Hiki kicheko si cha ukweli. Nakuona sana.
Yeah, so Massawe, that's it now.
Yeah, okay. Waiting for Big Machine ni Sami kutoka Vasha. I love Dacha kwa sababu unipea vibes. Any interview akiwa on TV, radio, lazima nifuatilie Sami Chisaka.
Oh, thank you.
Yeah, okay. Aha, good afternoon Massawe. I'm Caleb, I love your show. Tuko pamoja. We Massawe. Dacha amesema 123 ndio normal. Hata shtuki. Triple digits.
You know, nikipost, nikisema 123 ndio my normal, watu wako wanashtuka, nashangaa mbona watu wanashtuka. Ni kama sasa niseme nimesota. Mimi nitakwambia nimesota na niko na 1 million kwa account. Kuna ule atakwambia amesota na ako na 2 billion kwa account. Kuna mwingine atakwambia amesota na ako na 20,000 kwa account. So ina depend kusota yako ni gani, na pia ina depend kwa weight normal yako ni gani. Mine is 123.
Okay.
Niko sawa hivyo.
Uko tu sawa.
I mean niko, yani niko best.
Nothing matters. Eh?
Nothing matters, yeah.
Okay. Safi, tukaporudi hewani nitakuwa nakuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na your journey ya kupunguza mpaka 123. By the way, the number is 123 from 152.
From 152.
Atupatie tu siku yake. Kama umesikia siku ya leo amekula sweet potatoes na kuku, jioni anakula maembe ama anakunywa maji.
Yeah. Yes.
Akila kupita kiasi kinachohitajika, either aende kupata choo chepesi, okay? Either atapata choo chepesi ama atatapika. Yaani huwezi kulazimisha kabisa.
Uwezi.
Sindano moja ina ngapi?
Hela ngapi? Ina depend. Kama nini, sina moja ni 20.
Maanake kama kila wiki, kwa hivyo kwa mwezi unahitaji sindano 4. So
Yeah, 20,000
per session.
per session, but ukiongea pale tia clinics ni watu wazuri. Unaenda na bargain.
So you spend 80,000 a month kwa sindano.
Yes. Yes. Health is wealth.
Kuja tuende gym.
Gym ni donation tu.
Imagine gym yangu kwanza saizi kuna offer 18,000 for 3 months.
Kuna offer
18,000, wewe unatumia 80. Hii ni pesa na kusaidia kusave.
18,000 for 3 months.
Yes.
Gym si ni 4,000 per month.
Hapana, yangu ni 8. Sasa saizi kuna offer.
Kwani yako iko na nini? Yenye sisi yetu haina.
Hakuna, by the way, hakuna, saizi ni 6. Umenelewa? Sasa mimi nakusaidia kusave pesa ngapi?
Pesa mingi sana.
Yeah.
Na gym, nani amekwambia gym inafanya una lose weight?
But I've lost weight. I was 89.
No, umepunguza kukula. So gym inafanya unaenda una
Zote mbili. Yeah, I'm toning, I look better, I feel better.
Thank you. Thank you.
Yeah. So twende tuna exercise.
So that's what I'm doing.
Na unajua it just gives you discipline kwa kisahani.
Discipline, lakini Massawe, hii discipline to save.
Mimi hii pesa kuja nikusaidie vile tutatafuta. Haki ya mama ni mimi. Sandra wacha bwana. 80,000 mwezi mzima ndu.
Yeah, health is wealth.
Umeandikwa na serikali. 80,000. Ah, na hujakula saa hiyo, hujanunua nduma bado.
God has been faithful.
Indeed, my sister.
Yeah.
He has been.
God has been faithful.
Meanwhile, you know what Ozempic ni dawa za nini?
Ni za diabetes.
So why will you do that to yourself?
What have I done? Si nafanya tu na punguza. Unawacha kukula sana ile. That's it. Kunaona ni kukula. So tunafanya nini? Tunapunguza kidogo.
So hauna subra, sio eh? Unataka quick fix.
Quick fix.
That's what you want.
Yes, that's what I want now.
Yaani hata shtuki na ogopi na anasema kwani
Iko sawa. I'm not doing anything wrong. Iko sawa.
why the quick fix? Kuna harusi karibuni. Because women we go crazy. Uko na
But hii si quick fix, you know. It will take me 1 year to lose to get to 123. Do you know that? You see quick fix.
but hatari zilizopo
Za nini? Kila kitu iko na hatari. Hata nyama unakula iko na hatari. Massawe. Everything iko na hatari. Usishtuliwe na kitu. Everything. Chumvi, Royco, nini, everything. Yeah. Viungo, everything. Umeshtuka?
sana.
Because mimi nashindwa, hii ni dawa ya watu wanaoishi na ugonjwa wa sukari, diabetes.
Yes.
Kwa nini nijidunge dawa ya mtu anafaa kutumia kwa ugonjwa wake? Nijidunge kwa sababu natafuta shortcut.
Kwa sababu
Why don't I do the right thing?
What is the right thing?
Nikuwe patient, because you lose weight eventually. And right now ni shortcut ulivyosema, kwa sababu inakufanya usile, sawa?
What is the right thing, Massawe?
Na imekupatia discipline ya jinsi ambavyo jinsi ambavyo unapakua chakula.
Yes.
Sasa huwezi because for you to be an actor you need to have a lot of discipline in terms of call time. You understand?
Exactly. Everything, yeah.
So naturally wewe uko na discipline.
Kabisa.
So hii discipline ya kisani na kushinda why?
Ya kisani ijanishinda, na amesema imenishinda.
Zimejuu kwa sababu unadunga Ozempic.
Ah. Massawe, acha nikwambie kitu moja.
Yes.
Nilikuwa naenda vibaya. So and
Kwenda vibaya vipi, Sandra?
as in nilikuwa kwa kiweight.
Yeah.
Nilikuwa almost 153, but nikafika hapo 152. So hii kwangu sioni kama ni quick fix because it will take me a year or so to get to where I want to be. Ni kama tu gym, ni kama tu pia hiyo kuwa na discipline ya kukula, ya chakula. So sioni shortcut hapa, hakuna quick fix hapa, Massawe. I disagree with you. We niangalie tu hivyo. Gym pia naenda na wewe.
We are coming back. Hiyo pesa ni nyingi. We.
God has been faithful.
Kuna kitu tuambi. Kuna kitu tuambi. Fungua roho. Ilikuwaje? Ilikuwaje, Sandra?
God has been faithful.
Ah, indeed.
Ni God.
Salia dakika 9 timu saa sita, kidogo niseme saa 7.
Kuna njaa.
Ni kama. Lakini unaona mimi nimekupokelea vizuri. Sasa unaruhusiwa kula mahindi, manake umekuja nikakupatia mahindi chemsha.
Ewe, nimekula mahindi chemsha.
Boiled mahindi.
Hapa
So ukitoka hapa unakula nini?
hakuna mpaka usiku.
Usikii njaa?
Sisikii njaa, niko hapo katikati.
Uhisi njaa?
Si hisi njaa.
Okay.
Niko hapo katikati, si hisi njaa kabisa. So usiku ndo nitakula labda machungwa.
So hapa saizi nikakwambia twende hapa tuchape nyama choma nini nini, uwezi?
Nyama choma.
Umefikiria?
No nyama. No, I told you, sijui kama unakumbuka nikasema nyama na kulanga sana. Inafanya unakula nyama.
Oh, inapenda nyama?
Inapenda nyama.
Sindano inapenda nyama.
Lakini haipendi ugali, mchele, spaghetti, mkate, hizo vitu hazipendi kabisa.
Oh, starch. Okay. So big on protein.
Yes.
Starch. Okay.
Yeah.
Kuna swali fulani, kuna dada fulani hapa alikuwa ananiuliza swali, nikamwambia subiria baada ya kuweka post yako kwamba utatutembelea. Kaulizaje, nikamwambia subiria atafika. Ngoja kidogo nipate swali lenyewe. Anaitwa Gracie. Anasema please ask her how much a shot if Ozempic is, how much a shot is and how safe it is it. So safari ya kwanza ulilipa the 20,000 ama?
Nilipa yote safari ya kwanza.
Okay.
Yeah, nililipa yote.
Okay.
Yeah, so hizi zingine unalipa per session.
Okay.
Every time you come, you pay.
Nani ana qualify kupata sindano hii?
Nani ana qualify?
Yeah, sasa niseme like right now, niseme nataka kwenda kwa clinic ambao umekwenda, na niseme nataka kwenda kudunga, nataka kupoteza uzani.
Yes.
Naruhusiwa?
Huwezi tu sema, you must go for consultation.
Okay.
Lazima daktari akuadvise.
Okay.
Yeah, haezi tu kukuanzisha tu. No, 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 no.
Okay.
Alafu pia unaulizwa kama uko na side effects. Hiyo kitu pia haifai kama uko na
Kama nini? Side effects za?
maybe uko na magonjwa kwa mwili, haifai kuchanganyishwa labda na dawa zingine.
Okay. No, okay.
Yeah. So she's very cautious.
Okay. Mfano wewe, tupatie mfano wako. Nini kilikuwa kinaangaliwa haswa so that you can qualify for the injection?
Mimi kama niko na ugonjwa yote kwa mwili, side effects kama niko nazo, allergies sina zozote, sina anything.
Yes.
So yeah.
Okay, kwa hivyo just that finish.
Just that.
Okay.
So kama uko na barua ya daktari from somewhere ama uko na magonjwa ama nini, mtaongea, ataku advice.
Okay.
Yeah.
Mwisho kabisa ambao huwezi kwenda kupatiwa, huwezi kupatiwa sindano hii. Okay? Ni kilo ngapi?
Yenye huwezi enda kupatiwa shindano.
Maanake unajua kuna mtu anaweza sema kwamba ana uzani,
You cannot be 60 and then you say you are obese, bwana.
to each their own.
Umeelewa?
60.
Angalia.
Sorry, sorry.
Kuna mtu anashtuka na kilo zako. Jinsi ambavyo unashtuka na kilo ya 60.
123. 60. Ah, okay.
Pengine they're not comfortable kuwa na uzani wa kilo una vile angalia sura.
60. No, 60.
Your facial expression. 60. Me, my target is to be 62.
62.
Yes. My target.
Ukifika 65 uko overweight.
60, actually, according to my BMI, mi niko obese saizi na 75.
Venye unatoshana?
You're good for my ego.
Masawe, unajua wewe sasa wewe ni watu wangapi? Mimi wewe ni watu wangapi kwangu? 4.
Ai, wawili bwana.
Wawili.
Si wewe niko 140 saizi.
135.
75 na 75 ni ngapi?
134.
Okay, well, yeah, one and a half.
Hapo.
So anyway, so jinsi ambavyo wewe unashtuka, ai 60.
60.
Mtu huyu labda anataka kuwa na maybe 50. So to lose 10 na ataki to do the longer route of losing the weight, you know, discipline, watch what you eat, how many hours you sleep, walking, going to the gym.
Yes, yes.
Yani kuna umenielewa?
Routine.
Ndio poteze uzani.
You cannot just wake up and decide that sasa now I want to go and lose weight.
Okay.
Lazima uende kwa daktari akuadvise. Yes. Umwambie storia yako alafu akuadvise.
Kuna mtu ameandika kitu hapa lakini siwezi soma.
Ai, utanionyesha.
Amesema we ni demu ya mtu fulani kwa serikali 80,000 a month.
Ona, utanionyesha amesema. Umesema mimi ni mtu wa mtu fulani kwa government.
Huyu anaitwa Dennis na ni wa Gachagua. Sasa I know. They know, hata mimi nimeshtuka nashindwa Allah.
Ati mimi ni mtu wa mtu fulani.
Ati Massawe unafanya kazi poa sana. Mungu afungue milango ya pesa. Gibson Osia.
Amina.
Yaani wameona tu sina do. Mungu atafungua Gibson. So worry not. Siku yangu inakam. We, mimi niko na wasiwasi wa kufanya shopping ya nyumba. Kuna mtu anadunga sindano kwa mwezi 80,000.
Elfu.
Pesa utasu bwana.
What is pesa utas?
Yeah. So Sandra Dacha, the big, are you still the big machine?
Yes. Yeah, of course.
Always the hashtag.
No one can take that from me.
Forever and ever. Okay. Akukudanja kwaje?
Ako poa.
Uh-huh.
God has been faithful to him because siku hizi hagonjeki. Ako sawa kabisa. Yeah, na juzi alimpoteza baba yake, unakumbuka?
Yeah.
Tukamzika, but ako sawa. Yeah.
Okay.
Ako sawa kabisa.
Okay. Struggle ambayo unapitia sana katika industry hii ya usanii ni gani?
Kiafya. Struggle.
Wewe kama Sandra Dacha.
Saizi.
Yeah. Mimi struggle napitia katika kazi yangu ni wakati ambapo nawaalika alafu hamkuji. Umeshatangaza Sandra Dacha is coming.
Kama asubuhi umeniambia we hata unisalimi. We unakuja ama ukuji? Massawe.
Okay, well, that was not my tone. Please, wacha kuniharibia jina.
Hapana. We are friends. Ni nini?
Kwanza ma celebs mnasumbua.
Unasema mtu anasema anakuja na kuji. So what do you do?
So what do I do? Watu wangu hawa ni wazuri bana. Wanakona mimi nasema Massawe waacha wasikam kwanza tuendelee na show.
I?
I know.
Hey, what is love?
I know. So wewe challenge yako kubwa zaidi ni gani kwa industry ya usanii?
Challenge yangu kubwa ni mimi kama Sandra Dacha.
Yeah.
There are artists who feel they are bigger than the other. Unaita mtu unataka kufanya collabo hizi zetu za content creation, anaona ni kama anaangalia namba zako anasema uko na 50K peke yake na mimi niko na 1 million, wewe huwezi nisaidia.
Yeah.
So hizo ndo challenges ambazo tunapata. I'm talking on behalf of au wenzangu ambao wako nyuma kidogo, because mi mtu hajai kataa kufanya na mimi collabo.
Mm-hmm. Mm.
All I can say is wasanii tuache for lack of a better word, kujifeel. Kujifeel. Msanii akikuita hata akiwa na 20K followers na unaona ni content creator, vitu zake ni kali, ndio afike hiyo na 20K followers, inamaanisha anafanya vitu kubwa.
Mm. Mm. Okay.
Kubali kufanya naye collabo.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Fatma Jacobs anasema msalimie Sandra. Kisha, you know, I was actually right, Fatma.
Mesalimika.
Nilisema kejeli ni sarcasm.
Onisakazi.
Yes, I was actually right. Best in Swahili radio girl.
Huyu ndiye ametupotosha.
I know, Naomi kwenda. Kejeli.
Oh, sorry, nilisema Kinaya. Oh, sorry.
Oh, alisema Kinaya. Na hiyo amesema?
I'm sorry. Kejeli, kejeli, yes.
Okay.
Samahani jamani, wakati mwingine tunapitiliwa. Umeelewa? Anyway, Faith Kirimi anasema 1 2 3, mimi 80 zinanipatia stress.
80.
Ni wazi kwamba unapo post chochote kile unatarajia maoni tofauti kutoka kwa mashabiki wako, and of course kuna comments zingine that do not sit in well with you.
Yeah. Yeah, very true, very true.
Okay, labda pengine ungetutajia some of the comments ama ungetuelezea some of the comments ambazo zinakuumiza roho yako
Like when I posted this?
wakati ambapo unajua wewe unajivunia na mwili wako, you're comfortable in your skin.
Okay.
Yes.
Mimi, Massawe, you know me, mi wasijali. Hata even if I post my videos or my photos, useme umenona sana utakufa. Kuna mwingine juzi ameniambia, wewe umenona sana utakufa. Nikamuuliza, kwani are you going to live here forever? Si hata wewe utakufa. So such comments, naonanga saa zingine mtu anatoa stress na wewe. So mimi huwa si dig deep onto them, hata sifikiriangi, nasema they're just fans, ni sawa, kuna haters, kuna lovers, it's just okay. Yeah, so and then me, I've been bullied since when I was young.
Do you get body shamed?
So mi nimezoea watu wa bodaboda walikuwa wananibully juu because I used to look like a matron nikiwa shule. See, I've told you I've never been slim. So I've been bullied all my life, so from kitambo. So whatever someone says on the comment section, akiwa sijali.
Uko bullied wapi shuleni? Kwa sababu ya mwili wako?
Unajua nilikuwa mkubwa, I looked like a matron. Una imagine venye mi niko alafu nimevaa uniform. Massawe, boda boda walikuwa wananicheka.
Wanasema nini?
We mama, si uende uolewe. Si unajua nilikuwa ushago.
Surely.
Aenda uolewe wewe, umepita miaka. And I was very young, niko na baby face. But now mimi ni nani, sijali. Kamaliza shule.
Okay.
So whatever they say, at times sina kupiss off. Wanasema yeah, whatever.
You're human. Yeah.
Ni sawa, it's okay. I am a public figure. Sio kila comment itakuwa yenye napenda. It's okay. Yeah.
Okay. Paul wa Esiluro anasema MJ uliza Sandra haujawahi buliwa, kama hajawahi buliwa mitandaoni juu ya sauti yake ama hiyo haimsumbui, na unaulizwa uko na mtu?
Ati je, kwa bully juu ya sauti?
Yeah.
Sauti yangu kwani iko aje? Sauti yangu iko aje?
Mi sijui.
No, I've never been bullied. Juu ya masauti? Hapana. Mwili tu. Mwili tu, sauti.
Massawe, say hi to Sandra, and for sure I just love her confidence na weight yake. Amefanya hadi mimi na feel niko sawa with my 85 kgs. Ricky wa Cactus.
Let me tell you, some people were disappointed nikiwaambia nataka ku lose weight kidogo. Watu wengine wananiambia, niko 85.
Yes.
Sasa na feel at least venye umesema wewe unataka kurudi kwa 123. So at least mimi niko light. So na motivate, you know, something like that. Wengine wanasema they are disappointed. So if you are plus size and you're confident and you don't want to lose weight, please go to the gym. Be fit, because physically fitness ni kitu mzuri sana kwa hii maisha. Utapumua vizuri, utakosa kuwa na ugonjwa mingi. Yeah. Kuwa confident na mwili yako, lakini pia kuwa na pia Massawe. Si ati juu sasa wewe uko 75 sasa unasema wewe uko physically fit. Nope.
It's true, by the way. You're very right.
Because you know people think ati wale watu ambao wako big bodied ndio wako unfit.
Unaweza pata kama mtu kwa 60 lakini cholesterol level zake ziko juu Exactly.
Juu kushinda yangu. Yeah, so let's work out, guys.
Yeah. Huyu sana anakuanga mflexible. Mnamwonanga pale Instagram. Nyimbo Osiepno amerusha mguu.
So nataka nirudi to 123 ndio nirudi kwa kusquat pia.
Afika 110.
Siwezi.
Alafu nao unaweza cheza na sausages zako vile unataka.
I cannot. I can sausage.
Si rather hautaki tena?
Yaki, no. Ah, sitaki.
Nini umetoa kwa diet yako? Tuanze na sausage.
Spaghetti. Sausage.
Oh, ehe.
Smoky.
Ulikuwa unachapa smoky kaa ngapi?
Sausage kwanza.
Eh?
Kaa sita.
Kaa ngapi? 6 sausages.
Chapati niko nakulanga 4. Siku hizi nakula moja ama nusu.
Ehe.
Hata wewe lakini pia ulikuwa unauliza tu ulifikaje 153 chapati.
Umesema nilikuwa too much.
Mtu wa mjengo pia kuoni.
Nioni. Mchele, rice nilikuwa najaza hivi. Siku hizi nakula rice kidogo hivi once in a while. So hizo ndio vitu ambavyo nikimalizana na
Chapati 4, sausages 6, mayai fried ama boiled?
Fried, boiled kwangi mbaya.
Okay.
Fried.
So unakula mayai mangapi kipindi hicho?
4.
Mayai 4.
Na plus nyanya na kitunguu, sasa unajua inakuwa mingi.
So najaza.
Ya Blue Band sikuli siku.
Margarine.
Margarine.
Okay. Aya, alafu nini tena?
Sikuli mkate. Mandazi sikuli jamani.
Na zamani mkate slices ngapi?
Hey, 5.
Okay.
Naeka 3 alafu na 2. Napaka 3 margarine hizo, alafu tena hizi 2 nini nakula.
Yeah. Okay.
Chai ya maziwa nakula. Chocolate. Kwanza keki. Masawe nimekula keki. Siku hizi sikuli keki. Kwanza naangalia watu wanakula keki nasema ew, hivi ndivyo venye watu wananiangalia nikikula hizi vitu zote. Yeah, so nikimalizana na hii Ozempic, hizo vitu nitawachana nazo kabisa.
Utakata. Okay.
Yeah.
Okay. Na ukilala unasikiaje?
And I'm happy. Nasikia poa.
No, ukiangalia ukitofautisha usingizi wa 153 na usingizi wa 123. Kitambo na, before and after.
Imagine iko same.
You sleep okay.
The same.
Okay.
Yeah, the same. Hakuna difference, I swear.
Okay. Okay. Uliza Sandra anaweza kukimbia kwa dakika ngapi?
Huh? Huh?
Uliza Sandra anaweza kukimbia kwa dakika ngapi?
Mimi.
Anakuna macho.
Kukimbia.
Hey, Hems pia anasema sasa Sandra akipata mimba anagonga 100.
Masai ningepata mimba nikiwa 152 ningekuwa 160. Because mimba inakuja na weight.
Mimba inakujanga na weight. Yeah.
Ningekuwa 200 ama? Ningekuwa 200 kgs.
Mimi sisemi kitu, mimi sitaki maneno.
Wa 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 wa.
Maneno yako ya mwisho Sandra, tukimalizia unasemaje?
Maneno mwisho,
Unaulizwa mbona umepita hii swali ya kuwa na mtu Mary Ndinda?
oh, by the way alikuwa ameuliza. Si niko na mtu? Si mnamjua?
Nani?
Haujui mtu wangu?
Kwenda.
Haujui mtu wangu?
Na huo mmetuenjoy sana, hakuna?
You don't know Akuku Danger.
I doubt.
Sijui kwa nini huo ni doubt.
I doubt, man. Siamini.
Masawe.
Siamini, and thank you very much for coming. Tumekuwa na wakati mzuri. Mungu na kutangulie huku mbele, angalau umeachana na lakini we mmesikia diet ya udem.
Chapo 4.
Hey, I know.
Sausage 6, mayai.
I know. 6.
Yeah.
We.
Mkate. Keki.
Slices 5.
Keki kwanza zile queen cakes. Kwa nakula kaa 6. Na bai ile zinakuanga 6.
Hiyo pack yote.
Hiyo yote yes. Juice, soda. Hey, I was doing bad.
You're happy you started this, eh?
Yeah, I'm very happy.
Okay.
Yeah.
I hope baada ya kumaliza nini yako, yes, utaanza tu a new lifestyle.
Ozempic, a new lifestyle. Yeah, I will maintain in Jesus' name.
Okay. Okay. So watu wa plus size unawaambia diet, diet, diet yako ni muhimu sana.
Diet kabisa, and please work out. Tafadhali don't feel comfortable uko tu hapo. Roho itaanguka jamani.
Watu wanaongea vibaya hapa.
Aki.
Dennis, wamesema tukipata mimba labda mkokoteni ndio
Anasema Mungu. Dennis.
Watu wanaongea vibaya. Dennis wewe, hebu pigia Gachagua simu. We, hebu fikiria usiku wa filamu za familia kwa shilingi 300 peke yake kwenye simu yako ya mkononi kwa mwezi. Vipindi vya uhalisia vilivyojaa tamthilia na vichekesho vya kupasuliwa mbavu kwa shilingi 650 peke yake kila mwezi. Showmax ina mipango yako ya kutazama sana iliyofunikwa na vibao vya ndani kama vile 4Play ambayo inakupatia dozi ya michezo wa kuigiza gafi wa mjini. Mfululizo huu unafuatia marafiki wanne wanaopitia mapenzi, maisha na shamra shamra katikati mwa jiji la Nairobi. Ni mzunguko wa mihemko, kicheko na misukosuko isiyotarajiwa. Kuanzia vibonzo vikali, that is cartoons, hadi vipindi vinavyofaa watoto. Kuna kitu kwa kila mtu, mahali popote, wakati wowote. Furahia utiririshaji usio na mwisho. Jiandikishe sasa wapi? Kwenye showmax.com. Chao, adios, I'm done.
Time kesho pia ni siku majaliwa.